Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mawanja Online popote ulipo, karibu sana katika hii ambayo unaitazama. Bana, hii ni Movie Recap na Kaka G. Bana, leo nimerejea tena kwa mara nyingine tena baada ya kimya kirefu, na nimerejea leo na movie moja inaitwa Saving Grace. Bana, katika hii movie tunamuona kuna mzee hapa. Huyu mzee anaitwa Sir William. Huyu mzee alikuwa anaingia zake kwenye gari na nini, lakini wakati anatembea akaangusha hela yake. Baada ya kuangusha hela, binti huyu wa kuitwa Grace akaiona ile hela akamshtua, akaiokota ile hela akamshtua huyu mzee. Mzee, umeangusha hela yako. Mzee akafurahi sana kuona vile, akampatia hela yake. Na baada hapo bibi Grace akana muomba sasa mzee huyo amsaidie japo hata hela ya kula tu. Mzee akamwambia no, sure, usijali. Mzee akamwambia sure, usijali, nitakupatia. Lakini mzee alifurahi sana kwa uaminifu ambao ameonyesha Grace katika kuokota zile pesa na kumkabidhi yeye. Basi akamkabidhi zile pesa na nini, na akamkabidhi ile hela ya chakula, lakini pia akamkabidhi na kikaratasi fulani ambacho kina ujumbe. Akamwambia asome ujumbe, kama ukiusoma utakuja kuwa milionea. Basi Grace alishukuru sana kupokea zile fedha, alishukuru mno kuliko kawaida. Akapokea na kile kipeperushi akaondoka zake. Wakati anaondoka yuko njiani sasa, anakisoma kile karatasi, anaona kwamba kinampa maelekezo kwamba unaweza ukaanza na chochote ulichokuwa nacho. Sasa najiuliza, mimi mbona sina kitu? Nitaanza na kitu gani hapa? Sina hela yoyote. Hapa nilipo nina hela yenyewe ndogo tu ya kula. Ila anyway, nitachukua kiasi kidogo nile, kidogo kilichobaki nitaanzisha mtaji kuanzisha kitu chochote. Ndipo hapo sasa bibie Grace anaamua kwenda katika kiwanda cha maji kwenda kuomba nafasi ya kununua maji na kuanza kuuza mtaani. Anaulizia hapa, bwana maji vipi, mnawauzia pia wauzaji wadogo dogo mitaani au mnauzia watu kwenye maduka peke yake? Jamaa akamwambia, sure, tunaweza tukakuuzia hata wewe. Basi Grace akafanya maamuzi ya kuchukua maji, kufanya maamuzi ya kununua maji na kuanza kuuza maji mtaani, japo aanze hapo padogo alipoanzia. Aya, mara baada ya kuchukua maji yake tunamuona Bibi Grace yuko zake mtaani, ana haso kuuza maji na nini, ana haso sana kuuza maji yake. Mara baada ya hapo akawa amerudi dukani kwa rafiki yake mmoja, huyo anaitwa Sonia, akiwa kwenye kiduka chake na nini, akiwa na rafiki yake mwingine huyo anaitwa Ada, anapiga story na nini. Lakini inaonekana Sonia sasa ana mind sana kuhusiana na wao kuto kujiongeza kufanya shughuli zao ambazo wanazifanya. Lakini kwa upande wake Sonia anajaribu kuwashawishi sasa Grace pamoja na rafiki yake Ada wajiingize katika biashara ya kujiuza. Sasa wakati huo anaambia, mnioneni mimi hapa dukani watu wakija, kwa mfano kama akija wanaume nawauzia bidhaa dukani, lakini pia najiuza na mimi mwenyewe. Wanashangaa, kaambia hey, unafikiri vitu vizuri vinapatikana kwa urahisi rahisi namna hii? Najiuza na mimi mwenyewe. Lakini kwa upande wa Grace haikumuingia akilini, ila kwa upande wa mwenzake Ada akavutiwa sana na hii idea, akasema da, aisee, mimi nataka kitu kama hicho, nimekuwa interested, nimevutiwa sana mimi kufanya kitu kama hicho, nimechoka na hustle kila siku kwenye jua kali, lakini mwisho wa siku ninachopata ni kidogo, vichenchi vidogo tu, so nami na wish nifanye kitu kama hicho, kama vipi inawezekana, mimi nimekuwa interested. Lakini kwa upande wake Grace inaonekana kama vile hajavutiwa na hilo jambo. Haya, hapa tunamuona kuna binti anaingia. Huyu binti anaitwa Gabi ama Gabriela. Anaingia ndani ya mjengo, tunamuona anapokelewa na bibi huyu anaitwa Auntie Alicia, wanakumbatiana, anaonekana alikuwa safari, ana hudi zake na nini, wanakumbatiana pale vizuri, wanafurahi, wanapiga story, furaha ni nyingi. Sawa, wakati mwingine tena tunamuona baba yake anaingia. Huyu baba anaitwa Mr. William. Kama mnamkumbuka yule aliangusha hela, alafu Grace akamwokotea zile pesa, akampatia hela pamoja na kile kipeperushi kwamba kitamsaidia. Sasa huyu kumbe tunakuja kugundua ni baba yake mzazi na huyu bibie ama huyu binti wa kuitwa Gabriela. Basi anapokelewa pale, baba akafurahi kumuona binti yake, anafurahi, amekaa pale kwenye coach na nini. Wakati amekaa, kuna namna ambavyo huyu bibie Auntie Alicia alimuita babake Gabriel baby. Gabi akashtuka, baba huyu anakuita baby yani kivipi? Lakini baba akamwambia, hebu nenda juu upstairs then tutaongea. Binti akaondoka. Lakini wakati huo Alicia analalamika na mind kwamba inakuwaje, nilikwambia toka mwanzo, mwambie kabisa binti yako kwamba mimi ni mtu wako, kwa hiyo sipendi hii attitude anayoonyesha kwangu. Akaambia usijali, nitaongea na mtoto wangu. Haya, siku nyingine tunakuta kwa dining room hapo wanakula na nini, wanapiga zao menu, kila mmoja amekuwa kimya. Bibi anauliza Auntie Alicia, kwa hiyo tutakaa hivi kimya mpaka saa ngapi? Mr. Williams anamwambia hebu tulia Alicia, tulia, niongee na mwanangu. Akamwambia yeye, mwambie mwanao kama mimi tayari mimi ni mwanamke wako, kwa hiyo inabidi akae aelewe. Kwa mwisho wa siku naye binti naye Gabi anamwambia baba, anazungumza ni ya kweli? Akamwambia yes mwanangu, unajua toka mama yako amefariki nilikuwa niko mwenyewe, lakini pia najua kwamba Alicia alikuwa ni binti wangu wa kazi, alikuwa ni kijakazi wangu, anafanya kazi ndani, lakini kwa sasa ni mama yako, nimeamua kuwa naye. Lakini kwa upande wake Gabi hakuwa na tatizo, akasema okay, it's okay baba, naelewa, najua kwa sababu wewe ni binadamu na mama alishafariki muda mrefu, kwa hiyo ninatambua, kwa hiyo usijali, mimi nimeelewa. Kwa mwisho wa siku pia Gabi ameelewa kwamba sasa hivi Auntie Alicia sasa ni mama yake mdogo na sio binti wa kazi kama mwanzo. Mambo hayo.
Haya, tunamuona Bibi Grace akiwa amepumzika zake amelala. Baada ya kuamka anakuja kugundua kwamba hela zake zimepotea. Ese, anatafuta hela yake kwa udi na uvumba, lakini pesa haionekani. Ni kama hela imepotea hivi na hajui imepotea vipi. Hii ni baada ya kuamka akiwa amelala katika mazingira mabaya machafu kabisa na kama unavyomuona. Baadaye akaamua kwenda kwa rafiki yake Sonia kuomba msaada, at least hata kuishi naye tu, kwa sababu kwa sasa hivi hana maisha yoyote na hajui itakuwaje. Lakini kwa upande wake Sonia akamkataa moja kwa moja. Yaani Sonia amemkataa. Akamwambia kama unataka kukaa na mimi lazima ufuate masharti yangu. Nakumbuka Sonia anatamani sana Grace aingie kwenye biashara ya kujiuza, kitu ambacho Grace yeye hakiafiki. Kwa hiyo kwa upande wake Sonia ameamua kumkataa kabisa kwamba wewe, sitafanya chochote, siwezi kuishi na wewe ambao unashindwa hata kujinunulia hata perfume tu ya kawaida ya bei rahisi, unashindwa, check unavyostink, unavyonuka, jinsi ulivyo, unavyokuwa mchafu na nini, ondoka bana. Sonia akaamua kumfukuza huyu rafiki yake Grace. Haya, tunamuona bibie Grace baada ya kukosa msaada kwa rafiki yake Sonia ameamua kurudi pale kiwandani ambapo huwa anachukua maji na kuuza. Wakati anaingia anakutana na huyu madam ambaye ni boss wa kiwanda, anaitwa Madam V. Akajaribu kumuomba, kumuelezea kile ambacho kimetokea na kwamba yale maji yote aliyokuwa anauza, faida aliyopata, hela yake imepotea, imeibiwa na hajui imeibiwa vipi. Amekuwa akilia sana hapa, anapiga mpaka magoti kwa ajili ya kumuomba Madam V amsaidie, lakini Madam V anamuelewa, anasimamisha na kumwambia, sikiliza, nimekuwa nikikuangalia, ni mtu ambaye umekuwa ukifanya kazi ukiwa na mauzo mazuri sana ya maji. Kwa hiyo mimi nitakuajiri na nitakuwa nakulipa kila baada ya wiki mbili. Wow. Bana, Bibi Grace anafurahi kuliko maelezo, anafurahi mno kusikia taarifa hizi njema kutoka kwa Madam V. Basi Madam V anamwambia tulia, usijali, relax, nitafanya hivyo. Anamuita msaidizi wake, huyu msaidizi wake anaitwa Festus. Anamuita Festus, anakuja pale, anampa maelekezo kwamba bwana, kuanzia leo tutakuwa na huyu bibie anaitwa Grace, naomba umfundishe kila kitu, muelekeze kipi ambacho anapaswa kufanya humu ndani ili aweze kuanza kazi mara moja. Festus anamwambia sawa madam, hiyo imeisha. Lakini pia madam anamsisitiza bibie Grace kwamba bwana, naomba umsikilize Festus kwa kila kitu, naomba umheshimu, umtii na umsikilize kwa kila ambacho atakwambia. Basi Grace anakubali na mwisho wa siku Madam V anaondoka na Festus anapeleka ndani kiwandani kwa ajili ya kumwelekeza namna ya kufanya kazi huyu bibi Grace. Unakuwa ni ukurasa wake mwingine tena katika hustling zake anazopitia. Lakini huku tunamuona nyumbani kwa Mr. Williams, ni kama anashawishiwa sana na huyu mwanamke wake mpya ama mke wake mpya bibi Alicia. Inaonekana Mr. Williams amepata offer kutoka kwenye kampuni fulani ambayo wanataka kufanya biashara kwa partnership fulani, lakini nao wametoa offer moja kubwa sana. Kwa hiyo kwa upande wake mke wake huyu anamshawishi sana kama bwana, kubali hiyo offer kwa sababu kama wewe ni mfanyabiashara na kama mfanyabiashara unaangalia faida. Kwa hiyo kama watu wamekuja wanataka kupartner na wewe na wana mzigo mzuri, mzigo mrefu, fanya kazi nao. Kwa hiyo anajaribu kumshawishi, lakini bado mzee kama anakuwa anawaza sana kuhusu jambo hilo, anafikiri mara mbili. Haya, kazi imeanza. Grace yupo kiwandani, analeta mzigo kwa msimamizi wake Festus, anampatia pesa, na Festus baada ya kupokea zile pesa anazuia pesa zingine anaweka mfukoni, then anampa zile zingine, anamkabidhi Grace na kumwambia hizo pesa nilizokupa nenda kazirekodi. Grace anauliza sasa, mbona umechukua zingine umeweka huko? Akamwambia wewe nyamaza, keep your mouth closed, mdomo wako nyamaze, funga mdomo wako ukiwa na chochote kinachoendelea hapa, sawa sawa. Hivi ndivyo tunavyoishi, hatuwezi kuishi hivyo hivyo kama unavyojua wewe, tunaishi kwa staili hii. Kwa hiyo rekodi hizo pesa kama nilivyokuambia, haya mambo mengine achana nayo, hayakuhusu, sawa? Sisi ndio tuna survive kama hivi. Kwa hiyo Grace akawa anashangaa, inakuwaje hii mambo? Akamwambia wewe ndio maana uko maskini hujitambui, sisi tunaishi hapa kwa staili kama hiyo. Nimekwambia karekodi hizo pesa, yani hizi ndio staili zetu ambazo sisi tunaishi, sawa sawa. Na kama wewe hutaweza kujoin na sisi, maana yake wewe sasa utakuwa upo kinyume na sisi, wewe tunakuona kama ni msaliti, sawa? Sisi utaratibu wetu ndio huu, tunapata kidogo kidogo tunagawanya. Huu ndio utaratibu wa maisha. Kwa hiyo kama unajifanyia ndio mwaminifu sana, unajifanyia sisi ndio mtu wa Mungu sana, wewe sasa kwetu ni kama msaliti. Kwa ndio tunaishi kwa staili kama hiyo, sawa sawa. Sasa jichanganye ukazungumze na ole wako, useme chochote kwa ule bosi, utakiona. Kwa hiyo hapa nimekwambia keep your mouth closed, nyamaza kama ulivyoona, sawa sawa. Kwa pale akaongea maneno mengi pia, lakini akajaribu pia kumshawishi na Grace pia aingie katika mfumo kwamba ikiwezekana pia naye aanze kuwa anaingia katika mfumo wao akipata pesa na zingine pia zizuie, lakini Grace amekataa hiyo, akasema hapana, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Siku nyingine tena wakati Grace akiwa zake nje anapanga panga maji na nini, lakini bado Festus akamfuata tena akamwambia sikiliza. Akajaribu kumshawishi sana Grace aweze kujiingiza katika mfumo wao wa kuwa naiba pesa. Anamwambia sikiliza, siku zote watu duniani sawa wanafanikiwa kwa sababu unahitaji maisha mazuri, sawa, na maisha mazuri hayategemei mshahara wala posho unaopata. Lazima kupata kidogo na kizuia, kidogo nampa bosi, kidogo na kizuia, kidogo nampa bosi. Alijaribu sana kumshawishi Grace aweze kumwibia mwanamama huyu Madam V, lakini Grace akakataa. Grace anamwambia Festus, hebu imagine Hichi kiwanda kingekuwa cha kwako, alafu unafanyiwa vitu kama hivyo hivyo, ungejisikiaje? Kwa hiyo mwisho wa siku Festus amemshawishi sana Grace, lakini Grace amekataa. Mwisho wa siku Grace akona mambo yasiyo mengi, ikamlazimu aende kwa Madam V kumuelezea kila kinachojiri, kumwambia kwamba bwana, msaidizi wako ama msimamizi wangu anakuibia, kwa hiyo jaribu kuwa mwangalifu naye. Lakini madam akamkataa, akamwambia hapana, Festus nimefanya naye kazi kwa miaka mingi sana, ni mtu ambaye ni mwaminifu, sikuwahi kuona hata chembe ya wizi katika kiwanda changu. Kwa hiyo naomba tafadhali, kama huna ushahidi naomba uondoke, siku nyingine ulete ushahidi kabla hujafungua mdomo wako. Lakini pia Grace anazidi kumsisitiza Madam V kwamba madam, naomba uzingatie nalokuambia, jaribu kuliangalia kwa mara nyingine, mimi siwezi kukudanganya kwa sababu Festus anaonekana sio mwaminifu kwako. Madam kamkataa, akamwambia Grace, sikiliza, nimeshakwambia huyu mimi nimefanya kazi miaka mingi, amekuwa akinisimamia, sijawahi kuona chembe yoyote ya wizi. Kwa hiyo kama una ushahidi naomba ondoka, mimi nafanya kazi zangu, niko busy hapa. Ikabidi amuondoe. Haya, upande mwingine tunamuona bibia huyu Aunt Alicia anaongea na simu yake ya siri kama na jambo lake hivi. Kabla hajamaliza kuongea na simu yake, mara mumewe anakuja sasa, Mr. Williams anamwambia vipi? Ikabidi sasa Aunt Alicia azugezuge pale, akamwambia nawe poa. Baadaye Mr. Williams akaondoka. Baada ya kuondoka, inaonekana Aunt Alicia ni kama na jambo lake hivi nyuma ya pazia ambalo mimi na yeye hatujafahamu bado, ila tutafahamu vizuri zaidi mbele. Haya, siku nyingine tena Aunt Alicia akiwa kwenye gari anapokea simu ya mume wake, anamwambia bwana, hatimaye na habari njema kuhusiana na wale wawekezaji ambao nimekwambia. Habari gani? Akamwambia usijali, tukifika nyumbani nitakueleza kila kitu. Kati ya bibi Aunt Alicia akiwa kwenye gari. Kwa hiyo ndani ya masaa mawili nitakuwa niko nyumbani. Lakini Aunt Alicia alikuwa kuna sehemu anaelekea. Alivyoona alivyosikia zile taarifa kama alipatwa na mshtuko hivyo. Akamwambia wewe mbona kama uko kimya vipi? Design kama uko nyumbani. Akamwambia no, niko nyumbani. Akamwambia anyway, sawa, mimi baada ya masaa mawili nitakuwa niko hapo home. Ikabidi Aunt Alicia sasa afanye utaratibu wa kugeuza gari faster rudi zake nyumbani. Haya, huku sasa kiwandani kwa Madam V, Festus pamoja na Grace wamekaa pamoja. Amemwita Grace. Grace ana wasiwasi kweli kweli, anamuona pale Madam V amekaa, nyuma yake kuna Festus. Madam V anamwambia Grace, kaa chini karibu. Kaa chini kwa wasiwasi mwingi, akamwambia nimefanya kazi katika kiwanda changu na wafanyakazi wengi sana, lakini nimekuwa nimepata tabu sana kupata watu waaminifu. Watu wengi sana, wafanyakazi wengi wamekuwa watu ambao sio waaminifu. Grace anaanza kujishtukia, kujitetea, madam mimi sijafanya chochote. Festus anamwambia sikiliza, unamwona hapa alokaa Sister V ni dada yangu kabisa, na mimi Festus ni kaka yake, na mimi nimepata kazi ya kudumu nje ya nchi. Kwa hiyo na dada yangu pia unaimuona hapa mbele yako anaumwa. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine yote ambaye anaweza kumsimamia afya yake zaidi ya mimi. Kwa hiyo ninapokwenda abroad lazima niende na dada yangu. Kwa hiyo kipindi chote hicho tulikuwa tunatafuta mtu wa kumkabidhi kiwanda hichi akiendesha. Kwa hiyo katika watu ambao tumekuamini ni wewe. Na Madam V pia anatia msisitizo, anambia ni kweli. Kwanza I'm so proud of you, najisifu sana, yani najisikia faraja sana kwa wewe. Nimekuwa ni mwanamke ambaye ni binti ambaye ni mwaminifu na umekuwa ukifanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo katika wafanyakazi wote tumekuteua wewe ndio mtu pekee ambaye tutakukabidhi kiwanda hichi. I say Grace alifurahi, alilia kwa furaha. Lakini pia Festus akamsisitiza, lakini tunakabidhi kiwanda hiki, tunaomba tafadhali, kama katika maisha yako ya kutumikia kiwanda hiki ukiona kama hautoshi ama ukiona kama umekuwa dhaifu huwezi tena kuendeleza kiwanda hiki, naomba usikiuze, naomba mkabidhi mtu mwingine ambaye ni mwaminifu. Sawa sawa. Basi Grace alifurahi, akasimama akamkumbatia Madam V kwa furaha akiwa analia machozi, lakini pia akamshukuru na Festus kwa kile ambacho amekifanya. Na Grace akawaahidi kwamba nawahakikishieni kwamba kiwanda hiki kitakuwa kama maisha yangu, nitafanya kazi kwa kadri niwezavyo kuhakikisha nitafikisha malengo ya kiwanda hiki. Basi ilikuwa surprise sana, akasema basi anyway let's celebrate to fry. Basi mwisho wa siku Grace anafurahi na mambo yanaendelea. Mimi ni Kaka G. Hii movie bado inaendelea. Bado inaendelea.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante kuwa sehemu ya familia yetu.